Aya, karibu wanafunzi wote katika darasa letu la leo. Siku ya leo tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2020. Natumai kila mtu yu buheri wa afya, wanafunzi wetu wapendwa wa Mansoor Academy. Kwa hivyo ni mwalimu wa Kiswahili, Mwalimu Titus Barasa almaarufu Profesa. Kwa hivyo kaa tayari na kitabu chako au daftari na kalamu. Somo letu la leo. Somo ni Kiswahili, mada ni matumizi mbalimbali ya viungo mbalimbali vya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili pia kina viungo vyake. Kiswahili pia kina viungo vyake. Kuna matumizi mbalimbali ya viungo vya Kiswahili. Kwa hivyo kiungo cha kwanza siku ya leo nitazungumzia kuhusu kiungo ki au kiambishi ki, matumizi ya kiambishi ki. Mara nyingi katika sajili au muktadha au mazungumzo yetu ya kawaida, wanafunzi hutumia ki pasi ya kujua wametumia vipi. Kwa hivyo ki kina nafasi yake katika mazungumzo yetu. Nafasi ya kwanza pale utaona jinsi pasa kutumia ki. Ki hutumika kama kiambishi ngeli. Ki hutumika kama kiambishi ngeli. Nikisema hivi namaanisha kuwa ki hutumika kama kiambishi cha ngeli ya kivi. Ki hutumika kama kiambishi cha ngeli ya kivi. Mfano pale katika sentensi: kisiwa hiki kitahamishwa wakati wowote. Kisiwa hiki kitahamishwa wakati wowote. Ile sentensi ambayo imeandikwa kwa umoja. Kwa umoja. Katika wingi itakuwa visiwa hivi vitahamishwa nyakati zozote. Kwa hivyo kisiwa hiki kitahamishwa. Pale kitahamishwa ni sentensi, ukiteua pale ki, pale kiambishi awali ki, kwa wingi itakuwa vi. Kwa hivyo ki vi. Ki pale imetumika pale kusimamia ngeli pale. Kisiwa hiki kitahamishwa, visiwa hivi vitahamishwa. Kwa hiyo pale ki vi hutumika kama kiambishi ngeli cha ki vi. Pale kwa umoja kitahamishwa, kwa wingi vitahamishwa. Pale ukidondoa pale viambishi awali itakuwa ki na vi. Kwa hivyo kiambishi ki hutumika kama kiambishi ngeli katika ngeli, kundi ngeli ya ki vi. Pia kiatu, kiatu pale, kiatu chake kimepatikana chumbani. Kiatu chake kimepatikana chumbani. Kwa wingi itakuwa viatu vyao vimepatikana chumbani. Samahani, viatu vyao vimepatikana vyumbani, vyumbani, chumbani, vyumbani. Pale viatu vyao vimepatikana. Hapa ni kimepatikana, pale kule kitakuwa vimepatikana. Kwa wingi vimepatikana, kwa umoja kimepatikana. Kwa hiyo pale ni dhihirisho mwafaka kwamba kiambishi ki hutumika kama kiambishi ngeli katika ngeli kivi. Kitabu cha wanafunzi kimeraruka. Vitabu vya wanafunzi vimeraruka. Pale ki imetumika kama kiambishi ngeli katika kundi ngeli kivi. Sehemu ya pili pale matumizi ya kivi, ya ki, kiambishi vi ki, kwamba ki hutumika kuonyesha ki ya masharti, hutumika kuonyesha ki ya masharti, kwamba maelezo kwamba hutumika kuonyesha dhana ya umri au masharti, amri au masharti fulani ambayo hutolewa na mzungumzaji. Ki ya masharti hutumika kuonyesha dhana ya amri au masharti fulani ambayo hutolewa na mzungumzaji. Mifano katika sentensi ni kwamba ukitaka kufua dafu lazima utie bidii. Ukitaka kufua dafu lazima utie bidii. Pale ukitaka, unaona pale ukitaka kumaanisha pale ni masharti. Ukitaka kufua dafu lazima utie bidii. Bila bidii hautafua dafu. Kumaanisha pale ki imetumika pale kuleta masharti. Lazima utie bidii ufue, utie bidii lazima utie bidii ndiposa ufue dafu. Lazima utie bidii ndiposa ufue dafu. Ukitaka kufua bidii lazima utie dafu nini? Ukitaka kufua dafu lazima utie bidii, samahani. Kisha ukicheka sana utavunjika mbavu. Ukicheka sana utavunjika mbavu. Pale inamaanisha pale wanakuonya pale ni kama masharti. Ukicheka sana utavunjika mbavu. Kwa hivyo usicheke sana zaidi ya kiasi kile. Nitazichukua zikianguka. Nitazichukua pindi tu zikianguka. Pale ki imetumika pale kuleta hali ya masharti au taswira ya masharti au umbo la kushurutisha pale masharti.
Nitazichukua zikianguka, nitazichukua zikianguka. Pale ki imetumika kuleta dhana ya masharti. Kisha sehemu ya tatu ama nambari cha, ki ya mfanano au kulinganisha. Ki ya mfanano au kulinganisha. Maelezo ni kwamba hutumika kulinganisha kitu kimoja na kingine kwa kuzingatia hali. Hutumika kulinganisha kitu kimoja na kingine kwa kuzingatia hali. Mfano, wamevalia mavazi ya kifalme. Wamevalia mavazi ya kifalme. Mavazi yao yamefananishwa na yale ya kifalme. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti ya mavazi. Kuna yale ya shuleni, dini, kifalme, hospitalini na kadhalika. Kwa hiyo mavazi yao yamelinganishwa na yale ya kifalme. Msichana huyu huongea kimalaika. Kwa hiyo maongezi ya huyu msichana amelinganishwa na yule malaika na wale wa malaika. Kwa hivyo msichana huyu huongea kimalaika. Watu wa Marekani huongea kibubu. Kwa hivyo maongezi ya watu wa Marekani yamelinganisha na ya wale bubu. Kwa hivyo pale ni ki ya mfanano au kulinganisha. Sehemu ya nne, ki ya udogo. Pia ki hutumika kuonyesha udogo wa kitu. Kumbuka udogo wa kitu pale ni kama umedunisha kitu. Kudunisha kitu tunaita udogo wa kitu. Ki ya udogo hutumika kuonyesha udogo wa kitu. Mifano katika sentensi: kijiji chao ni Mahame. Kumbuka Mahame mahali ambapo palishahamwa, watu washahama pale, hawaishi pale. Kwa hivyo kijiji chao ni Mahame. Kijiji kimedunishwa. Ukubwa pale ni jiji. Jiji pale kawaida ni jiji, udogo ni kijiji, ukubwa ni jijiji pale. Kijiji chao ni Mahame, kumaanisha pale kile kitongoji pale kimedunishwa pale, si kubwa sana na si hali wastani. Kijiji chao ni Mahame. Kijembe kile kimevunjika. Jembe ni wastani, lakini udogo ni kijembe, kwa hivyo kimedunishwa kwa hali ya udogo. Kijembe kile kimevunjika. Kibendera chetu kimeraruka. Pale hali ya kawaida wastani ni bendera, lakini pale udogo pale kudunishwa anasema kibendera. Kibendera chetu kimeraruka. Pale kibendera chetu kimedunishwa kana kwamba kimekuwa kidogo sana na kimeraruka. Kwa hivyo kibendera chetu kimeraruka. Kama ki ya udogo hutumika kuonyesha udogo wa kitu. Mfano pale kijiji chao ni Mahame, kijembe kile kimevunjika, kibendera chetu kimeraruka. Kisha ki ya kukanusha kauli ya kutenda. Ki ya kukanusha kauli ya kutenda. Kumbuka kuna kauli tofauti tofauti. Kuna kauli ya kutenda, kutendana, kutendeana, kutendatenda, kutendewa, kutendwa na kadhalika. Kwa hivyo mfano pale katika sentensi ni wasichana warembo huoleka. Ile ni sentensi katika hali ya kutenda, lakini pale kukanusha pale utaona anasema wasichana warembo hawaoleki. Mwisho pale kuna ki imekanusha, huoleka, hawaoleki. Pale ki ya kukanusha kauli ya kutenda. Suti nzuri husikika. Suti nzuri husikika. Suti nzuri husikika. Ukikanusha pale kwa suti nzuri hazisikiki. Suti nzuri hazisikiki. Pale ki imetumika pale kukanusha kauli ya kutenda. Kukanusha kauli ya kutenda. Kukanusha kauli ya kutenda. Kwa hivyo wanafunzi wote ambao wamenisikiliza nawashukuru kwa kusikiliza na kusoma katika kipindi chetu cha leo. Nawaombea kila laheri katika huu msimu wa COVID-19 na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni.